Ya mwili.
Ukaluma oshutalana mukali wawu.
Unatoka nyumbani pasipo kuagana na bibi yako.
Badala mubya mukaleta masitaki ano.
Wadada, mkuwa mkileta ile mashitaka hapa,
Inywe mukaleka mabetizi mwetolere mu manyumba okuwenyu.
ni ninyi mnaacha mizaha inaendelea nyumbani kwenu.
Eyo si hali omu Kristo.
Hiyo siyo hali ya Mkristo.
Unapaswa waende walaga.
Unapaswa kuenda baadaye umeaga nyumbani.
Mukabana Wamaero mukali.
Hey. Ukiwa na mwanamke
Inyakale ndi wabulanga kayahayi.
unastuka mwanamke nalishatoka kunyumba
Ewe nabanjire mukali.
pale, na ulishakapata bibi pale, na uko na kanguruwe nyumbani,
Unahulutya kwa nguluwe. Unaye mabiti kaluya yebihya.
kwa sababu ikitoka kazi yake ni kwenda haribu mimea ya watu.
Ulengene koyutya kombene.
Unakuwa sawa mwenye iko na mbuzi,
Ambene kabulikirikatwa.
kwa sababu mbuzi inastukia tu ikate kamba ijiendee na inaenda kufanya mambo ovyo kule.
Erikaluya yebihya tikyatikya. N'abana ba Mungu.
Lakini watoto wa Mungu,
Omukama wetu mufyase wetu.
yeye Bwana wetu, mchumba wetu,
Syandisha sokutenga murahi.
hatakuja kwetu kama mwizi.
Iyakandi asitunashikwakasa.
Yeye atakuja tukifahamu jinsi anavyokuja,
Neso alama tunashisha.
na alama zake tunazijua,
Nehatari muleke yendeleye. Ehatari muleke yendeleye.
na acha hatari nazo ziendelee,
Muleke nesho vita siendeleye.
muache hata vita nazo ziendelee.
Ebyo sienda byebisabukye vita yihwe.
Hii si muda ya kuomba kwamba vita iishe, utachoka bure.
Kairuha ya bure. Ni bunabii bukatimilika.
Kuna unabii unaotimilika.
Sibabwire ngo vita ili mu Nord Kivu.
Hii unabii ambayo inatimilika juu ya Nord Kivu yetu.
Sibabwire ngo bunabii obwo buli mu Nord Kivu nyisa.
Hawaseme kwamba ile unabii itakuwa ndani ya jimbo la Kivu tu,
Yiliaho shihane bibi harusi.
inakuwa popote bibi harusi alipo.
Neryo nyiswanyibure tutuyasebe tukasa vita yihwe.
Sasa mimi acha kuniambia kwamba tuende kuomba kwamba vita iishe,
Nani nabii ule mundu aliyitayarisha.
lakini ni wakati ya kila mtu kujitayarisha,
Kusangwa kama yanganashahiki wabirilwana mu mubiri.
sababu kunyakuliwa inaweza fika na ulishakatoka ndani ya mwili,
Nobuli mundu anawithe enlèvement yiwe yiwene.
na kila mtu ana kunyakuliwa yake ya kipekee, nayo ni kifo.
Nalolo luholo. Neryo muleke vita iyendeleye.
Acheni vita iendelee kwanza.
Omungu anashabakasha mu vita eyo.
Mungu anajua wangapi watafariki ndani ya vita,
Anasina bakali okola bame baneho.
na anajua wangapi wataenda kunyakuliwa wakiwa.